Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora uje usogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumweka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya taarifa mbaya bana kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kulazwa hospitali. Hii ni baada ya kuanguka ghafla huko Ufaransa. Na ikumbuke kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz bana mpaka hivi sasa bado yuko Ufaransa, na wengi wamesema kwamba sababu ambayo inamfanya bwana mkubwa Diamond mpaka hivi sasa kuwa huko Ufaransa, hii ni kutokana na kuendelea kushuti nyimbo yake inajulikana kwa jina la Komasava. Na ikumbuke kwamba siku ya jana ndugu yetu Diamond Platnumz alikuwa na show pia huko Ufaransa, na baada ya kumaliza hii show bana, ilionekana kwamba aliingia kupata chakula cha usiku kwenye moja ya hoteli huko Ufaransa, na baada ya swala hilo la kupata hicho chakula, ilionekana kwamba Diamond Platnumz wakati anarudi nyumbani kwenye ile hoteli ambayo alifikia bana, tuliona Diamond Platnumz alianguka ghafla. Baada ya kuanguka Diamond alichukuliwa na kukimbizwa haraka hospitalini na kuanza kutundikiwa madripu, kwa maana kwamba usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz alikimbizwa huko hospitali ya zima la kutengenezewa mazingira ya kutundikiwa haya madrip. Sasa baadhi ya watu wametamani kufahamu ya kwamba nini sababu ambayo imepelekea au kumfanya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kulazwa, kwa maana kwamba msanii wao bana ambao kipenzi chao, kwa maana kwamba Watanzania wengi sana wamekuwa wakipendezwa sana na miondoko ya nyimbo za bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia ubunifu wa bwana mkubwa Diamond Platnumz pia umetengeneza mazingira ya kujizolea umaarufu mkubwa sana. Sasa kwa hiki ambacho kimemtokea ghafla bwana mkubwa Diamond, kiukweli bado kinaleta sintofahamu, watu kutaka kuelewa kwamba hizi ni kiki ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitengeneza, kwa sababu tumeona kwamba alitutangazia kutuletea surprise ya video yake inajulikana kwa jina la Komasava ambayo imekuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii na kila mtu bana amekuwa akifanya challenge ngoma ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ilianza hapa Tanzania, ikaja Afrika, sasa hivi ni dunia kwa jumla. Ni ngoma ambayo kiukweli unaweza tukasema ni worldwide music, kwa maana kwamba ni ngoma ambayo imetrend kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa huenda labda Diamond Platnumz anatengeneza mazingira ya kiki labda ili aweze kumake attention kwa mashabiki zake pale ambapo atakapokuja kuachia hii nyimbo iweze kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kama audio alivyoiachia. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Diamond Platnumz bana sio miongoni mwa watu ambao wana kiki za aina hii, kwa maana kwamba kweli Diamond ni watu ambao wanazua gumzo kwa mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutengeneza hizi kiki kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuwahi kufikia hatua kama hii ya kutengeneza mazingira ya kujizushia taarifa mbaya kama hizi, mara sijui kaanguka jukwani, mara sijui kaanguka sijui ghafla tu kupata matatizo kama haya. Huenda labda kuna kitu tu hapa ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii juu ya baadhi ya watu kutoka Ufaransa, wasanii kutoka Ufaransa, kama vile kuchukizwa juu ya hiki ambacho kinaendelea kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba umaarufu sometimes bana ni zigo la miba bana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya kujipatia umaarufu mkubwa, huenda ikawa labda ni chukizo kwa baadhi ya watu especially huko Ufaransa, kwa sababu ametumia lugha ya Ufaransa ili kutengeneza mazingira ya kujipatia umaarufu. Na ikumbuke kwamba watu wengi sana kutoka mabara ya wenzetu huko Ulaya amekuwa akiwachukia sana wasanii kutoka Afrika, na tulikuwa na taarifa ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kumhusu msanii Costa Titch tokea anguke jukwani kusema kwamba alipewa sijui sumu kutoka huko ughaibuni. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz huenda ikawa labda naye pia amepewa sumu bwana. Kwa hiyo inabidi afanyiwe uchunguzi wa kutosha ili watu wapate taarifa ya kwamba nini kinaendelea kwa msanii wao bwana mkubwa Diamond Platnumz juu hiki ambacho kimeendelea. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hawa wasanii bana wao wenyewe wamejawa na vilanga cha kukimbilia huko Ulaya, kwa nini hapa Tanzania? Lakini pia Afrika ni miongoni mwa nchi salama kabisa, lakini pia ni miongoni mwa bara salama. Kwa nini asingeendelea kubaki hapa Afrika ili aendelee kufanya nyimbo ya hiyo ngoma yake bwana kuliko kwenda kukimbilia huko ughaibuni? Kwa maana kwamba watu weupe bwana wamekuwa wakichukia sana ngozi nyeupe. Kwa hiyo huenda kama labda Diamond Platnumz amepewa sumu bwana kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, ndio maana bado anaendelea kupambania uhai wake kwenye moja hospitali huko Ufaransa. Ni kitu ambacho bado kinaendelea kutrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Diamond Platnumz kusambaa kwa taarifa hizo mbaya zikimuhusu CEO kutoka Wasafi bwana mkubwa Diamond kuanguka ghafla tu, na wengi kusema kwamba huenda ikawa labda amepatiwa sumu bwana. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado yuko hospitali na tutaendelea kukujuza taarifa zaidi juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa haya ambayo yamemsibu, lakini mpaka hivi sasa bwana Diamond Platnumz bado yupo hospitali, anaendelea kupambania uhai wake juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa kama nilivyokuambia hapo mpenzi fan wa Bio Media, bado hatujapata taarifa za wazi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa huenda kwa labda Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza kiki ili aweze kumake attention kwa baadhi ya mashabiki yake baada ya kutengeneza mazingira ya yeye kuachia nyimbo yake ya video inayojulikana kwa jina la Komasava. Lakini wengine wamesema kwamba huenda kwa labda Diamond Platnumz bana kuna ukweli juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu sio Miongoni mwa wasanii ambao anatengeneza mazingira ya kiki za design hii juu ya swala zima la kujizushia kwamba amedondoka, kusema kwamba amepewa sumu kwenye chakula baada ya kumaliza hiyo show na kuingia kwenye moja ya hoteli huko Ufaransa kwenda kujipatia chakula na kurudi hotelini. Alipofika tu kabla ya kuingia ndani ya ile hoteli, Diamond alidondoka na kukimbizwa hospitalini bwana. Ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwa kasi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kimemkuta. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kumhusu Diamond Platnumz kudondoka na kukimbizwa hospitalini na kuendelea kupambania uhai wake huko Ufaransa, unaona kwamba kuna ukweli wowote wa hizi taarifa kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz au amekuwa akitengeneza tu trending ili aweze kujipatia umaarufu? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba haya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ni ya uongo kumhusu Diamond Platnumz, lakini pia drop ya comment hapo chini kumwombea Diamond Platnumz kama ni kweli amedondoka juu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba huenda kwa labda alipewa sumu katika swala zima la chakula ambacho amekula kulingana na hii trending ambayo ina trend kwa mitandao ya kijamii. Unaweza ka drop ya comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo kumpatia neno lolote hivi la kumpa pole ndugu yetu Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi juu haya ambayo anaendelea. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kai kuna trend hapa Bio Media ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayoleta sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwarofikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako sahihi kuja kupatia update zote za mastaa mbalimbali ambao wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Tunaendelea kukusogezea habari hizi kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz kila atakapotufikia hapa hapa Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.